Leo tuko na Yahaya Nahato kutoka Kondoa, na yeye ni mshindi wa gari yetu ile ya tatu ya IST. Yeye anafanya biashara zake mbalimbali, lakini amekuwa mtumiaji wetu wa muda mrefu na alikuwa akitumia mtandao wa Airtel na ameweza kubahatika naye kuweza kuondoka na gari kama mnavyoona leo tunamkabidhi gari yake aina ya IST. Sisi tunachopenda kuambia Watanzania ni kwamba tuendelee kutumia Airtel, hizi zawadi zipo na kweli watu wanashinda, na nafikiri mmemsikia Bwana Nahato jinsi gani yeye aliweza kushinda, na kwake kidogo ilikuwa ni sio kitu cha kawaida, ilikuwa ni mshtuko kwamba hakuwa ameamini kwamba gari ameshinda, lakini sisi tunachoweza tu kukuambia ni kwamba endelea kutumia mtandao wako wa Airtel ili uweze kujishindia. Zawadi bado ziko nyingi, na leo vile vile tunaye mshindi wetu yule wa shilingi milioni 1 ambaye naye tutaweza kumkabidhi pesa zake taslimu. Tunachosema tu ni kwamba Airtel inakurudishia pale unapotumia na unaweza kushinda zawadi nyingi tu. Kama unavyofahamu kuna zawadi ya shilingi milioni 1, kuna milioni 10, lakini vile vile kuna gari sasa aina ya RAV4. Kwa hiyo ni kwamba kampeni yetu na promotion yetu hii inaendelea kuhamasisha Watanzania wengi zaidi kutumia huduma zetu za Airtel Money. Tunachokuambia ni kwamba tumia zaidi uweze kujishindia. Kwa hiyo kila unapotuma muamala basi unapata nafasi ya kuingia kwenye draw ya kuweza kujishindia either pesa taslimu au kujishindia gari kama ambavyo Nahato kutoka kule Kondoa ameweza kushinda leo.
Niliona nipigiwa mara ya kwanza, ya pili, ya kwanza nilipokea, lakini tuliongea kama maneno mawili. Alinitambulisha tu kwamba mimi bwana natoka Airtel, nikamwambia sawa, mimi ni fulani, lakini nikakata ile simu, sikumjibu. Akapiga ya pili sikupokea, ya tatu sikupokea, nikaachana naye. Uzuri Airtel wana wavumilivu, walisubiri. Baada ya muda tena wakanipigia, alipiga mwingine, tukajaribu kuongea naye, nikawa kama naenda na mwelekeo kidogo. Basi akana wasiwasi wangu kwa kweli, asikuzoea kupigiwa simu na hawa, ni message tu zinatumwa. Ni message tu huwa zinatumwa. Sasa ile simu ilikuwa kama nilikuwa naiwaza labda ni nini labda tena.